Yo, what a gwan, mambo vipi? Mambo ni yaje? It is a girl Binti Lubigisa all the way from Nakivona Media ndani ya kipindi cha Deep Tech, kipindi ambacho kinakupatia wewe updates zote zinazohusiana na masuala ya entertainment. Lakini kumbusha tu kwamba kipindi hiki kinapewa nguvu na wadhamini wetu ambao ni City Institute, Queen Cosmetics pamoja na Badges and Logistic. Hawa ni wasafirishaji wa bidhaa za ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia Queen Cosmetics, wauzaji wa bidhaa zote za ngozi, na City Institute, chuo kinachofundisha afya kwa vitendo. Lakini kitu ambacho unapata kama bonus, unapata hostel bure pamoja na chakula bure cha mchana. Umeona wapi na unachelewa wapi? Tembelea katika akaunti za City Institute kunako Instagram uweze kujipatia maelekezo zaidi. E bwana, tukirudi tena ndani ya Deep Tech, langu jina ni Binti Lubigisa ambaye nimekuja hapa kukupatia wewe zile updates zote ambazo zinazohusiana na entertainment sector. E bwana, Nandy ama hii couple ya Nandy na Billnass ni couple ambayo imeonekana ikispend a lot of wahala, nikimaanisha ina spend a lot of money. Couple hii ya kwake Nandy pamoja na Billnass ni couple ambayo imeonekana ikienjoy sana, ikisafiri sana kwenda nje. Watu wamekuwa wakijiuliza hawa side hustle zao ni zipi? Ni huu mziki ambao tumeukalia kimya kwenye zaidi ya mwezi mmoja bana, toka tutoke kwenye uchaguzi mpaka leo tumeamua kukalia kimya kwa muda mrefu sana. Hawa wanatoa wapi za kuspend? Wanatoa wapi pesa za kuspend? Wanatoa wapi pesa za kusafiri, kununua mabegi, kununua G-Wagon ambao Nandy alituambia ina worth zaidi ya milioni 800 za Kitanzania. Sasa Watanzania wengi ama watu wengi wamekuwa wakijiuliza side hustle ya kwake Nandy na Billnass ni ipi? Kwa sababu kama ni duka la Nengatronics limefungwa na bado halijafunguliwa rasmi, ipo kwenye process za kulirudisha tena ilo duka la Nengatronics. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza side hustle ya hawa watu wawili inatoka wapi mpaka wamekuwa na uwezo wa kusafiri kwenda nchi za nje, kupanda private jets, kwenda na kurudi, lakini pia kwenda kununua mikoba. Kwa mfano Nandy ananunua mikoba ambayo ina worth zaidi ya milioni 20 na ina worth zaidi ya milioni 30. Nandy ni mtu ambaye ananunua mawigi kutoka kwa Uncle T Luxury, ambaye tunafahamu kabisa bei za mawigi ya kutoka kwa T Luxuries ni almost milioni 10 na kwenda mbele. Sasa watu wanakujiuliza sana, hawa watu wawili hivi hizi side hustles wanazitoa wapi? Sasa Nandy amekuja ku clarify bwana, kutoka kwenye Shushi Products ambaye ni product ya kwake Nandy ambaye anauza bidhaa zote za kike na kila kitu. Kwa hiyo tukasema sawa, Shushi tumeijua. Kuna kitu gani kingine ambacho kinawapatia hawa side hustle ambayo inawalipa sana na kusema kwamba wanaweza kukamiliki magari ya kifahari zaidi ya hata matano? Nyumba tumeiona nyumba ya kina Billnass pamoja na Nandy ni nyumba fulani hivi moja kubwa la kifahari ambalo mpaka sasa hivi hatujampata mshindani ambaye tunaweza kusema kwamba tukimtoa Nandy bwana kuna mjengo wa mtu fulani. Of course kuna watu wanakuja, lakini bado tunasema Nandy bado yuko pale on the top. Sasa tukiachana na Shushi product ya kwake Nandy, tukiachana na Nengatronics ya kwake Nenga ambayo sasa hivi bado tumeiweka pending, haijaja rasmi kufunguliwa kwamba imeanza rasmi kufanya kazi. Tuna Naya Villa. Hii ni moja ya kazi ama side hustle ya kwake Nandy pamoja na Billnass ambao wameileta. Ni apartment ambazo mtu unaamua kwenda unalipa zako 80,000 kwa siku, 100,000, 200,000, unaamua kwenda kupumzika kwa usiku mmoja. Hii ni side hustle ya pili ambayo inamletea kipato Nandy pamoja na Billnass, na ambavyo sasa hivi tunaweza tukaona wanavyo spend, basi ujue one of the issue ambayo inawasaidia wao ku spend namna hile, basi ujue Naya Villa inahusika pia. Lakini tukiachana na hiyo, bwana Nandy amekuja kutufumba midomo watesi. Tuseme watesi wamekuja, tumefungwa midomo na Nandy ya kwamba tukiachana na Naya Villa, tukiachana na Shushi, lakini pia tuliona Naya Primary ilikuwa ni pre and preschool, ni gari ambayo inaonyesha kwamba kama kuna namna, kuna pre inaanza shule ya watoto wadogo kindergarten namna vile, lakini bado haijaja kuwekwa rasmi kabisa. Sasa Nandy bwana kupitia ukurasa wa Snap Story ametufumba mdomo wa Tesi ya kwamba anamiliki mashamba ni zaidi ya moja.
Kwamba yeye amewekeza shambani na wahenga hawakukosea, ukitaka mali basi utazipata shambani. Naye Nandy na Billnass wameamua kurudi shambani na kutuonyesha kwamba e bwana, licha ya mziki tunaofanya bado shambani tuna jambo. Licha ya kitu ambacho tunakifanya basi ujue kabisa hata huku pia tuna jambo ambalo tunalifanya, ambalo hii pia masuala ya mashamba tumeiona pia kwake Alikiba ambaye ni mtu mkubwa sana ambaye anafanya kilimo cha nyanya shambani. Alikiba ni one of the people ambaye tunaweza tukaverify ya kwamba tukiachana na Crown, tukiachana na Kings Music, tukiachana na Alikiba mwenyewe bado pia anafanya kazi shambani kwenye kilimo cha nyanya. Basi hii tunaileta tena kwake Nandy pamoja na Billnass. Tukiachana na Shushi, tukiachana na African Princess Label, tukiachana na masuala ya Naya Villa, basi utambue kwamba Nandy pamoja na Billnass ni wakulima, tena ni wakulima haswa ambao wamewekeza katika kilimo. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu ambao wamejipambanua zaidi, wamejionyesha kwamba sisi tunaweza tukafanya multiple works. So, yani kwamba wao ni multi-purpose people ambao wanafanya kazi zaidi ya moja. Sasa swali ni kwako. Wewe kama wewe umeamua kujiwekeza kwenye mambo mangapi haswa, ukiachana wewe huyo ulipo katika hiyo kazi yako ambayo wengi wanakufahamu? Je, una side hustle nyingine ambayo inaweza ikatuonyesha kabisa dhahiri kwamba kipato cha huyu tukiachana na hiki basi ana kitu fulani extra ambacho anakifanya? Bwana, hii ni update ya kutoka hapa hapa ndani ya Deep Tech, kipindi ambacho kinakuletea zile entertainment update zote ambazo unazifahamu na usizozifahamu, zote unazipata hapa hapa ndani ya Deep Tech. Langu jina ni Binti Lubigisa tu. Deep Tech inapewa nguvu na City Institute, Queen Cosmetics, lakini pia